Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika hikma zake Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anatuambia, nuhasibu ba'dhuna al-ba'd wa ka'annana malaika law hasabna Allah fa aktharuna halikin fad'i al-khalqa lil-khaliq wal-mulka lil-malik wanshghil biislahi nafsik. Anasema Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu, nuhasibu ba'dhuna al-ba'd wa ka'annana malaika walau hasabna Allahu faaktharuna halikin fada'i al-khalqa lilkhaliq walmulka lilmalik wanshghil biislahi nafsika. Na maana maneno haya anasema Sheikh Sha'rawi, sisi tukakaa tukilaumiana na kuhesabiana, huyu kanifanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya, tunajishughulisha na mambo ya watu na kuwakosoa watu makosa yao, kama kwamba sisi wakaanana malaika, kama kwamba sisi ni malaika hatufanyi makosa, basi tunatii maamri ya Mwenyezi Mungu tu, na hali sote sisi tuna uyub, tuna makosa chungu zima. Tunatazama ya watu, mtu akijitazama yake yeye kwanza, basi angeliona haya mwenyewe kutazama jambo la mwenziwe lisilomhusu. Lau hasabna Allah, anasema lau Mwenyezi Mungu akituhesabia na hali tuliyokuwa nayo hivi sasa, fa aktharuna halikin, wengi wetu tutakuwa wenye kuangamia. Naam. Ndio anasema mtu hajioni nafsi yake, anaona mwenziwe tu makosa yake hayaoni mtu. Kwa hivyo anatuhimiza fadai lkhalqa lilkhaliq, mwachie kiumbe na mwenyewe muumbaji. Kuhusu nini we kiumbe kaa kufanya hesabu yake, kafanya kosa hili, kafanya hivi, unamlaumu jambo lisokuhusu wewe? Fadaa lkhalqa lilkhaliq, mwachie kiumbe mwenzio, mwenyewe muumbaji anajua namna ya kumhesabu. Walmulka lilmalik, wacha ufalme wote huu ni wake mwenyewe Mwenyezi Mungu, mwache mwenyewe afanye atasarafu anavyotaka. Lilokuwa lako muhimu, wanshaghil biislahi nafsika, jishughulishe na kujirekebisha wewe, jishughulishe na kutengeneza nafsi yako, jishughulishe wewe na kuboresha tabia zako, jishughulishe wewe na kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kupunguza makosa yako. Jitazame mwenyewe nafsi yako, time yako shughulike katika kujirekebisha wewe. Hutupata time ya kukaa kusema watu na kulaumu watu na kuwakosoa watu, hayakuhusu wewe. Hadha wallahu alam.